Utata wa ardhi katika eneo hilo umetajwa kama kizingiti kikuu kwa maendeleo na kupanuka kwa mji wa Mombasa. Licha ya Rais Uhuru Kenyatta na Wizara ya Ardhi kutoa hati miliki katika eneo la Bububu Likoni, kaunti ya Mombasa, walaghai bado wanadaiwa kuvamia mashamba, huku mbunge wa eneo hilo akitaka suluhu ya haraka hasa kupitia asasi za kitaifa na zile za kaunti kuhusu swala hilo.
Sasa hiyo ni za yule alikuwa ameuziwa.
Eneo la Bububu lilisalia kama kichaka kutokana na ukosefu wa hatimiliki katika mtaa huu. Mabadiliko yakaonekana baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa hatimiliki katika eneo hili na waliokuwa maskota kupata shamba, ila bado vuta ni kuvute ya umiliki inaendelea katika eneo hili.
Ni vijana wa hapa wanajiorganize kabisa, na hata ukiangalia katika hizi nyumba zote ziko hapa si zao wa hii cartel ndio watu wana grab, land grabbers wanakuja wanaungana na wanauzia watu ambayo hawajui chochote kama hii land ina titles, but this area the whole of it is titled and you can see watu wamejenga nyumba kidogo kidogo.
Lakini watu wanakuja wananunua tu mashamba kiholela, hawajui mwenye shamba lile ni nani, hawajui kama ili shamba lile lishauziwa mwingine. Unapata ardhi fulani imeuziwa watu karibu watano wamenunua ardhi hiyo, na pengine mtu ananunua haijengi, akiacha vile vile wale wale makateli wanarudi tena wanauzia mtu mwingine tena, yule asipoijenga tena wanarudi tena wanauzia mtu mwingine.
Tatizo kubwa na ambalo mbunge wa eneo hili Mishi Mboko analosema linahitajika kushughulikiwa ni walaghai ambao licha ya kuwa hawana hatimiliki wamekuwa wakivamia mashamba ya wenyewe na kuyauza tena, hivyo basi kuchangia kwa migogoro ya ardhi kuchipuza tena.
Watu wananunua kiholela pasi na kujua ardhi hino ni ya nani, pasi na kufanya search, pasi na kuhusisha pia vile vitengo vya kiserikali ambavyo vinahusika katika mikataba yoyote, hata kuweka wakili, kuwe na mawakili ambao mawakili wataangalia kweli ino stakabadhi ni ya huyu anayeuza.
Kwa maoni yangu ni tu serikali iwe ngumu na ishike hawa vijana ambao wanakuja wanauzia watu. People do not know what is happening on the ground. People do not know that this area is a red area and that every part has got an owner. So serikali iwe ngumu ishike hawa vijana, at the same time ndio na chief waambiwe vijana wasiuze mashamba ya watu. Kama majuzi walikuwa wakitaka kunipiga.
Madhara yake ni uwekezaji kufifia tena. Licha ya baadhi ya wakazi kuanza ujenzi, baadhi yao wamelazimika kukatiza au kushindwa kujenga makazi kutokana na patashika na tofauti zilizoko katika eneo hili.
Hii inarudisha nyuma maendeleo, kwa sababu nilikuwa nikitaka nijenge nyumba, na wakati wa kujenga nyumba nitanunua material na hao vijana wa huko ndio watafanya kazi. Mimi siwezi kutoa vijana kutoka mbali, na nikijenga nyumba kutakuwa na nyumba mbili, zangu, moja yangu na nyingine nataka kukondisha. Basi ule watakondisha atakuwa ni mtu wa huko tu, na vijana watapata kazi.
Asasi za masuala ya ardhi sasa zimetakiwa kushughulikia jambo hili kabla ya mambo kuonekana kwenda kombo na kurejesha maendeleo nyuma, hasa kwa wale wamiliki halisi katika mtaa huu na maeneo mengine ya kaunti ya Mombasa na pwani kwa ujumla. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen, Mombasa.